Acha niite Nanana.
I'm going to call Nanana.
Nana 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 na.
I'm going to call Nana Nana.
My Nana. Hallelujah.
Amen.
Tutaimba hii wimbo.
We are going to sing this song.
Nimewahi kuipata kwenye kitabu cha Habakuki sura 3 mstari wa 2.
I found it in Habakkuk 3
2.
2.
Ambayo inasema, E Bwana, nimesikia habari zako,
It said, Oh Lord, I've heard your story,
nami ninaogopa.
and I fear.
E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka.
Oh Lord, raise your work in years.
Katikati ya miaka tangaza habari yake.
Even in years to come, proclaim your word.
Katika ghadhabu kumbuka rehema.
In your wrath, remember your mess.
So sijui kuna watu ambao wanataka uamsho magharibi ya leo.
I don't know if there's somebody who need,
Kuna watu ambao wanataka Mungu awaamshe.
I don't know if there's somebody who wants to be revived today again.
Nyumbani wanasema watu wa Marekani wamelala busingisi.
And the Bible, back home, they say that people in America, they are sleeping.
Lakini tunatamani Mungu alete uamsho.
But we want God to bring revival again.
Bwana wa kanisa, tunakuomba fufua kazi yako kwa mwaka huu. Uwashe moto wako ndani yetu, ewe mwamba wa kanisa. Bwana wa kanisa, tunakuomba fufua kazi yako kwa mwaka huu. Uwashe moto wako ndani yetu, ewe mwamba wa kanisa. One more time. Bwana wa kanisa, tunakuomba fufua kazi yako kwa mwaka huu. Uwashe moto wako ndani yetu, ewe mwamba wa kanisa. Twahitaji uamsho, ewe Bwana, tunakuomba uwashe moto wako ndani yetu, ewe mwamba wa kanisa. Twahitaji uamsho, ewe Bwana, tunakuomba uwashe moto wako ndani yetu, ewe mwamba wa kanisa. Twahitaji uamsho, ewe Bwana, tunakuomba uwashe moto wako ndani yetu, ewe mwamba wa kanisa. Uwashe moto wako ndani yetu, ewe mwamba wa kanisa. Uwashe moto wako ndani yetu, ewe mwamba wa kanisa. Twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. One more time. Twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Si kwa uwezo, si kwa uwezo wala nguvu, ila